Naamini kwamba popote pale ambapo unaitazama Plus TV muda huu uko vizuri. Karibu tena kwenye ChillnaSky, kipindi ambacho kinakujia hapa mahususi kabisa kwa ajili ya kukutanisha na watu ambao unawafahamu, unawafuatilia, lakini kupitia mazungumzo tunayofanya hapa unawafahamu vizuri zaidi. Leo nipo na mmoja kati ya watangazaji wanaosifiwa sana na wanaopendwa sana katika kutangaza mpira, sasa soka la hapa nyumbani Tanzania, hususan ligi kuu soka la Tanzania. Naye si mwingine ni Baraka Mpenja, maarufu sana kwenye tuseme ni waves, mawimbi ya sauti katika radio na pia katika TV. Hivi radio upo pia? Ni TV zaidi.
Kidogo muda mwingi niko kwenye TV.
Eti.
Yeah.
Karibu sana Baraka.
Mimi nashukuru sana Sky.
Mambo yanaendaje?
Mambo mazuri.
Okay.
Nimefurahi kwanza kukaa kwenye kiti hiki cha ChillnaSky kwa sababu Frederick Bundala ni mtu ambaye nimeanza kumsikia muda mrefu.
Yeah. Okay.
Wakati niko kijijini huko tunasikiliza Radio Free Africa.
Wapi huko?
Kijiji kimoja kinaitwa Itete, ni kata ya Isuto, tarafa ya Isangati, wilaya ya Mbeya vijijini, mkoa wa Mbeya.
Oh. Okay.
Ni porini na tulikuwa tunasikiliza wakati ule Radio Free Africa, moja kati ya watangazaji wakubwa wenye mvuto, sauti ya mamlaka, alikuwa ni Frederick Bundala ambaye ndiye Sky Walker wakati ule kwa anaitwa.
Yeah. Yeah. Naam.
Sasa Sky Tanzania.
Naam.
So kwangu mimi ni privilege na ni pleasure kuhojiwa na mtu ambaye nilikuwa nikimsikiliza siku nyingi, na mimi na declare ni shabiki wako mkubwa sana toka wakati huo mpaka ulivyoingia katika mambo ya online, media zako zote nazifuatilia na enjoy sana.
Yeah. Okay. Yeah.
Ni miongoni mwa Watanzania tunaoamini katika sauti yako, ubunifu wako.
Yeah.
Sky ni Sky tu, yani hakuna mtu mwingine.
Au sio?
Ukisikia tu sauti yake kwenye simulizi na Sky unajua this is Frederick, hakuna mwingine. So nafurahi sana, to me ni jambo kubwa sana.
Yeah. Nashukuru sana mzee, nashukuru mno.
Yeah.
Kipindi ambacho unasikiza RFA, ambayo kipindi hicho ilikuwa haina mpinzani kwa sababu coverage yake ilikuwa kubwa, ulikuwa una interest ya kuja kuwa mtangazaji?
Yeah, kweli. Wakati huo unajua ile miaka ya 2000, wakati ule tumekubali kama taifa kuingia katika mfumo wa vyombo vya habari ambavyo ni binafsi, private media.
Yeah. Yeah. Binafsi, yeah.
Walikuja Radio 1 ambao walitamba sana, tukawa tunasikiliza. Baadaye Radio Free Africa ndio ikaja kuteka.
Yeah.
Kwanza ukubwa wake nafikiri ilikuwa ni miongoni mwa redio kiacha labda RTD wakati wa Radio Tanzania Dar es Salaam ambao ndio TBC Taifa, ndio ilikuwa inafuatia katika kuwa na coverage kubwa.
Coverage. Yeah.
Sasa wakati ule TBC ilikuwa na vipindi vingi ambavyo si vya vijana sana. Walikuwa wako fomo, mama na mwana, sijui kilimo, teknolojia.
Yeah.
Lakini ilipokuja Radio Free Africa kuna muziki, vipindi vya muziki nakumbuka, vipindi vya simulizi, nakumbuka wakati ule vipindi vya michezo.
Yeah.
Kwa mfano mimi nilikuwa nafuatilia sana kipindi cha jioni, ilikuwa show, ilikuwa kipindi kile cha kina Robinson,
Ni nani? Mambo.
mambo achana cha Baragaza cha mambo mambo. Kabla hapo kulikuwa na Talk Time, Showtime, yes of course.
Showtime. Glory Robinson, Kid Boy na wa Kongo kina Double G ndo walianzia pale.
Namkumbuka yule dada ndio walikuwa pale.
Yeah.
Lakini kwenye Bolingo marehemu Zuberi Msabaha voti 600,000.
Zuberi, yeah.
Lakini pia kulikuwa na marehemu pia Prince Baina Kamkulu, Jumapili ile mambo ya Wahindi.
Naam. Yes. Yeah.
Ukija kwenye michezo akina Deo Kaji Makomba, Steve Moyo.
Basi kweli wewe ulikuwa msikilizaji mzuri.
Acha kabisa bwana. Kwa hiyo sana sana sana. Ukija Rabu Fred Searchline watu wanatafuta.
Ehe.
Yaani ilikuwa ni redio kubwa na nilikuwa natamani kuwa mtangazaji hasa kwenye michezo. Na nilidevelop ile interest ya kuwa mtangaza mpira mwaka 2002 wakati wa kombe la dunia la Korea Kusini na Japan.
Okay.
RTD wakati ule alikuwa anatangaza kupitia radio.
Yeah.
Marehemu Ezekiel Malongo, mtangazaji hodari kweli kweli, yani yale makeke yake, vionjo, namna alivyokuwa anasimulia, ilikuwa ni mtu hatari sana.
Hatari kabisa.
Lakini pia marehemu Bi Halima Mchuka, nafikiri ndio mwanamke pekee mimi nimemsikia anatangaza mpira.
Okay. Alikuwa anatangaza mpira.
Lakini pia marehemu Ahmed Jongo, Uncle Father, Akina Juma Nkamia ambaye Swedi bin Mwinyi.
Swedi Mwinyi. Yeah.
Kwa hiyo ni kizazi ambacho mimi nimekikuta. Kwa hiyo wakati wanatangaza kombe la dunia, nakumbuka ilikuwa ni mechi moja anacheza China. Sasa unajua majina ya China yale. Sasa Maronga alipokuwa anapiga yale, kuna muda akasema haya majina unaweza kukata ulimi au shikilia ukuta ndio yatangaze. Ile siku nilicheka sana. Na ilikuwa ni asubuhi, kwa sababu ile kombe la dunia ilikuwa asubuhi. Tuko na mzee Mpenja pale.
Kutokana na muda wao kule.
Tunakoboa kahawa. Kule kwetu kuna zile mashine za mkono. Unazungusha hivi unakoboa kahawa.
Okay.
Kwetu tunalima kahawa, zao la biashara.
Sawa sawa.
Kwa unakaa unasikiliza na ile redio mbao. Zilikuwa nashika wakati ule tulikuwa na baba na redio inashika masafa ya AM tu.
Yeah.
FM hamna. Kwa hiyo unasikiliza kabumbu. Kuanzia pale mimi nikasema hapana. Na mimi nataka siku moja niwe natangaza football, natangaza mpira.
Unasikia raha kumsikia Ezekiel anavyo enda na mchezaji akiwa na mpira akimpasia huyu, unapata midadi
sana. Na nakumbuka moja kati ya kuna siku walikuja kucheza Ismailia na kama sio Zamalek, kuna mtu anaitwa Mohamed Abu Geresha. Sasa huyu jamaa aliupiga mwingi sana katikati. Kwa hiyo Malongo wakati anatangaza anakwenda Abu Geresha, Geresha katikati ya uwanja, Geresha na Geresha, Geresha na Geresha. Yaani ule jamaa aligeresha alipiga chanya chanja mbuga nini na nini. Yaani ukisikiliza hivi unapata kama kausingizi, yani unapata raha kubwa sana.
Oh. I see.
Yaani nilikuwa nafurahi namna anavyotangaza. Alikuwa na maneno mengi, alikuwa na vionjo vingi kiasi kwamba mimi nilikuwa sijawahi kufika uwanja wa Uhuru. Wakati uwanja wa Taifa haupo, huu wa Benjamin Mkapa Stadium.
Ulikuwa wa mwanzo ule.
Uwanja huu wa Uhuru ndio ulikuwa uwanja wa Taifa.
Yeah.
Nilikuwa sijafika Dar es Salaam ambako nilikuja shule ilinileta by the way.
Okay.
Kwa hiyo akikwambia mpira unarushwa kutoka mashariki mwa uwanja, kaskazini, sijui mashariki mwa uwanja. Yaani unakuwa na wewe unakaa kama uko uwanjani. Yaani ukisikia imegonga mwamba sijui nini. Yaani naona iona hii hapa.
Kama una picha yako kichwani.
Yaani anaweza kaingia labda Joseph Kaniki Golota kumba kumba, labda Joseph Kaniki inagonga mwamba. Yaani ukisikia ile unaiona kabisa mwamba umepigwa. Ah brother. Wale watu walikuwa hatari sana. So wakati ule na mimi nikasema da, lazima siku moja nije kuwa mtangazaji wa football.
Uliwahi mimi kwa mfano interest ya kutangaza pia nilianza kitambo. Kwa hiyo nilikuwa nachukua kama ni gazeti afu naanza kusoma news nafanyaje. Na wewe ulikuwa na sometimes unatangaza mpira like kwa imagination.
Nikiwa natembea barabarani. Yaani wakati ule nasoma SJMC pale Mlimani.
Okay.
Nilikuwa na kawaida ya kuzungumza peke yangu barabarani. Kwa mtu tukipishana mtu napunguza sauti kidogo.
Kachanganyikiwa, kodi nini huyu?
Kakimya. Sasa utakuta unakutana na mtu anatembea wap wap, afu unatangaza unaongea mwenyewe. Mtu anashtuka anageuka, unakula bati kama sio wewe.
Unazuga.
Unajifanya unaimba, anaweka wimbo wote ule najifanya nilikuwa naimba. Lakini nikiwa barabarani kabisa nilikuwa natangaza kabisa kabisa.
Unatangaza mpira hapo.
Na anavyotangaza labda wale wachezaji na mimi nakwenda. Wakati huo Malongo yeye ameacha, kwa sababu Malongo aliacha baadaye. Wakaja watu wengine akina Enoch Bwigane, akina Chacha Maginga wa TBC wale.
Yeah.
Clifford Mario Ndimbo msemaji wa TFF, Baruani Muuza, na wenyewe wakaja kuchukua ile game ya kutangaza. Kwa hiyo ukikaa anavyotaja kwa Makogo na mimi nikiwa natembea barabarani na mimi natangaza kabisa Saidi Swedi sijui nini, Saidi Swedi anaweka pembeni huko sijui kwake Ramadhani Waso, Boniface Pawassa, Selemani Matola Veron, niko barabarani. Sasa mtu akishtuka, uchizi, nakaa kimya namna inaambia hapa ishakuwa balaa hapa. Akifika mbalimbali naliamsha tena. Kwa hiyo ilikuwa ni utaratibu wangu wa kutangaza barabarani. Na sio mpira tu. Mimi naweza nikakaa natembea barabarani nikaa natangaza taarifa habari.
Okay.
Labda hii ni idhaa ya Kiswahili ya DW ikitangaza kutoka Bonn. Niko barabarani natembea na begi langu la shule.
Kama mtu yuko karibu anakusikia.
Anakusikia, au jamaa vipi?
Yeah.
Nikiona ameshtuka na mimi na unaisha kwa noma. Naweza nikaanzisha kama kawimbo fulani ili kuua ile soul. Nikiwa hostel nilikuwa na kompyuta yangu moja, laptop Dell hivi. Nilikuwa na program ya Adobe Audition. Cha rekodi sana vipindi.
Yes.
Namuita mshikaji wangu alikuwa anaitwa Dickson Dauda, Dickson Masanja, sasa anaitwa Dick Dauda, yuko kwa Shaffih Dauda.
Okay.
Lakini mwingine alikuwa ni Mahmoud Rajabu. Namuita, anambia bwana tutakuwa mgeni. Tunaongelea mada ya mapenzi. Yaani ukisalitiwa unaumiaje?
Kwa hiyo anakaa pale kama anakuwa yeye ndo kaumia. Kwa hiyo analeta story, tunarekodi, afu baadaye tunafungua. Jamaa yangu alikuwa Frank Mgunga, yuko BMT saizi. Yeye alikuwa na redio kubwa, unaweka unachomeka waya kwenye kompyuta, unachukua sauti, kwa kuna speaker kubwa. Unaweka kipindi, mnakaa mnasikiliza kile kipindi. Mnasikiliza, mwanangu umetisha. Ni kipindi kikali. Kwa hiyo ilikuwa ni michezo ya namna hiyo. Na wakati mwingine nafanya program ya michezo kabisa. Ligi Kuu Soka Tanzania Bara imeendelea leo, mabingwa watetezi Simba Sports Club wameibuka pointi 3. Sasa naongea na msemaji, unamweka msemaji wa uongo pale, anaweka sauti afu mnakaa mnasikiliza. Kwa hiyo ilikuwa ni kitu ambacho watu ambao tunakaa nao hostel pale UDSM, tena nilikuwa nakaa floor ya 8 mwishoni kabisa, chumba namba 60. Sisi ndio wa mwisho kabisa kule. Kwa hiyo makelele yale, watu hawa jamaa vipi hawaelewi hata tunafanya nini. Lakini sasa hivi ukizungumza nao nakwambia tunaelewa ulikuwa unafanya kitu gani.
Kwa hiyo da hapa ulikuja kwa mara ya kwanza kwa ajili ya kusoma chuo, sio?
Yes, nilikuja kusoma kwa sababu unajua mimi nimekulia kijijini na kwetu si watu wengi wamesoma. Wamekuja kusoma tu miaka hii ya shule za Mkapa hizi. Asante Mkapa hizi za kata zinaitwa. Ndio kidogo watu wengi wamefika form 4, wengine wanaishia pale. Na sisi tumefaidika na ule mfumo wa shule za kata hizi. Na mimi nimesoma shule ya kata. Kwa hiyo wakati ule kijijini kule mtu akifika form 4 akisomea walimu, yani ndio msomi, yani huyu jamaa. Tena utakuta hata mmoja wawili kijiji kizima.
Sawa sawa.
Lakini baadaye tulivyokuja sisi tukasoma soma, na wengi ni walimu. Hakuna mtangazaji hata mmoja ambaye ametoka kule, ndio mimi peke yangu. Na kwetu watu wengi wana shida ya lugha ya Kiswahili. Kuongea Kiswahili, hata ukimsikiliza mzee wangu anaongea, lakini unajua hii Kiswahili cha wapi? Bi mkubwa vile vile, wadogo zangu, watu wa kule tunaongea sana Kilugha. Hata mimi nikienda huko napiga cha nyumbani. Umeona? Kwa hiyo nilipomaliza form 4 nikaenda kusoma A level Sumbawanga. Kuna shule moja inaitwa Matai, iko kijijini pia. Tukasoma huko, nilivyotoka pale nikapata chuo cha Dar es Salaam. Kwa hiyo nilikuja Dar es Salaam kwa mara ya kwanza, napanda basi safari ndefu. Nakuja Dar es Salaam, Sikuwahi, na nilipata shida.
Hukuwahi kusafiri hivyo kabla?
Nilitapika mara mbili barabarani. Nilikuwa na mshikaji wangu pembeni hapa, nilikuwa naona kizunguzungu, ukiangalia nje unaona miti nakimbia.
Naam.
Basi hata sielewi. Kwa hiyo nimekuja hapa kwa ajili ya kusoma, nikapokelewa na jamaa yangu ambaye alikuwa ni wa nyumbani pia, lakini amekaa Dar es Salaam muda mrefu.
Okay. Oh yeah.
Tukakaa Sinza, joto sana kule, hata vitu havieleweki.
Kutoka Mbeya kwenye baridi unakuja Dar joto.
Joto sana.
Ilikuwa mwezi wa ngapi?
Na ilikuwa ni mwezi wa 10.
Ehe, ndo lenyewe sasa miezi hii.
Mwezi wa 10, 11. Ilikuwa ni silali, ilikuwa silali.
Eh.
Yaani unakunywa maji wakati wanachemsha maji, friji hakuna geto, unakunywa maji ya moto, unaoga maji.
Mm. Eh.
Yaani havieleweki, kulala hakulaliki, daa ngumu. Kwa hiyo nikaanzia acha kabisa.
Da ngumu sana kwa kweli.
Kwa hiyo kuanzia hapo nikajiunga na masomo yangu pale, basi nikawa naendelea na maisha ya kusoma.
Eh. Okay. Miaka 3 hapa.
Miaka 3.
Mm.
Nisoma miaka 3 mizuri kwangu mimi, kwa sababu nilipofika pale SJMC, School of Journalism and Mass Communication, ambayo ni kitivo kiko ndani ya chuo kikuu cha Dar es Salaam.
Okay. Eh. Mm. Yeah.
Nilifurahi kwanza, naona naingia tu pale kuna Radio Mlimani bango pale, na studio mimi sijawahi kufika. Afu nageuka kushoto naona kuna Mlimani TV. Kumbe kuna TV na hapa.
Eh.
Nikauliza hizi za nini, wakasema hizi ni zinasaidia wanafunzi katika mafunzo kwa vitendo. Kwa hiyo mtu akiwa na uwezo mzuri wa kuandika, kutangaza, anapewa kipindi, anaendesha vipindi, habari, nini na nini. Wiki ya kwanza nikaanza zengo la kutaka kuingia. Sijawahi kuingia studio. Ilikuwa hatari.
Wiki ya kwanza wataka kuwa mwenyeji tayari.
Ya kwanza tu. Kwanza kaingia mshikaji wangu anaitwa Ferdinand.
Eh.
Ana lafudhi ya Kihaya.
Uh-huh.
Nikimsikiliza yeye anatangaza, anachambua hata vieleweka anaongea vitu gani. Kiwango cha chini kabisa. Nikamwambia mimi hivi naweza.
Eh.
Nikamwambia bwana wewe umepataje?
Eh.
Kuna Gervas Charles yuko TBC saizi.
Uh-huh.
Babu Charles tulikuwa tunamuita Babu Gervas.
Yeah.
Akaambia bwana mimi ndo niliongea naye. Nikamwambia nitampataje? Akaambia bwana sikiliza, mimi nakupa namba, pambana naye.
Mm.
Kwa hiyo mimi nikachukua namba nikampigia Gervas, nikamwamkia pale, shikamoo.
Mm.
Marhaba. Nikamwambia mimi naitwa Baraka Addison. Unasemaje? Nikamwambia mimi ndo nimejiunga chuo na tamani sana niwe natangaza.
Pipi na kamba umewahi kutangaza? Akamwambia hapana. Sasa unafikiri kazi rahisi namna hiyo?
Eh.
Yaani wewe umefika hata hujaanza hata masomo nataka kutangaza. Kafoka sana, nikakata na simu yenyewe. Nikakaa siku ya kwanza, ya pili nikapiga tena.
Ehe.
Kaambia wewe hamna kazi nyepesi namna hiyo. Jifunze kwanza hata kujua kuandika.
Eh.
Nikakaa tena. Nikawa namsumbua, akaona huyu atanisumbua sana. Hebu njoo kwanza tuonane.
Ehe.
Nikamfuata ile jioni jioni, muda wa kipindi saa 1 dimbani leo cha michezo pale Mlimani Radio. Naangalia pale, akamwambia ingia njoo studio. Ndio nakutana naye anatetemeka, kaa hapo. Angalia tunavyofanya. Nikamwangalia, katangaza, katangaza, kamaliza kipindi. Akamwambia umejifunza nini? Nikamwambia nimeona mix hapo. Kuna muda unapandisha, unashusha.
Mm.
Hiyo nini? Akamwambia hizi ni mic. Hii mic moja mbili. Akamwambia sasa mimi na kichwa cha kushika haraka.
Aha.
Nikawa nimeshakalili, kumbe nafanyika hivi. Nikatulia. Siku ya kwanza, ya pili, atakambia hebu andaa stories za kimataifa kwanza. Mbili tatu, nikaandaa nini na nini fresh. Hapo ndo kompyuta nimejifunza, sikuwahi kuiona. Kutype.
Unadonoa hivi, unatafuta herufi.
Kwanza nimepewa assignment afu nataka kutype.
Mm.
Kuna Big Bone jamaa kakaangu mmoja nilimbeba mimi, yeye alikuwa hana chumba, ndo ana laptop yake.
Eh.
Kwa hiyo ndo ananifundisha space ni hapa, iko hapa nini na nini.
Okay. Eh.
Nikashika haraka sana, nikajua kutype kwa haraka mno.
Mhm.
Kwa hiyo pale nikaandaa stori zangu kama tatu hivi. Tufika kwenye kipindi, anaanzisha kipindi tu akajitambulisha yeye, akanitaja na mimi.
Ehe.
Mwenzangu hapa atakuwa ni Baraka Addison. Wakati wa jina la Mpenja silitumii.
Eh, bado.
Kapiga piga akamwambia sasa twende duru za kimataifa. Baraka kuna nini huko? Aya.
Ah?
Kijasho kinanitoka kwa nikamwambia hapa hapa siachii. Nilipiga ya kwanza, ya pili, nikamgeukia akaniwekea.
Eh. Tisha. Eh.
Nikapiga ya tatu, tumemaliza. Ila tunaendelea tu kutangaza. Akatoka Hamisi Dambaya, ndo alikuwa mkuu wa usimamizi pale.
Mm. Nani huyu?
Kaja kuangalia kwenye kioo.
Huyu nani huyu anatisha?
Sasa mimi simjui Hamisi.
Eh.
Kazuga zuga kaangalia huyu nani huyu? Kumbe yeye amekuja kuangalia udogo nani huyu?
Sauti mpya afu machachari.
Mpya kabisa, machachari. Nilipotoka pale akaambia unaweza.
Ah.
Kwanza flow yako nzuri, sijui nini na nini, kantia moyo.
Mzee si ulikuwa na pasha tangu kule, eh?
Kesho watu wakamwambia yule dogo aliyetangaza jana yule ni mrithi wa Innocent Msua. Kuna jamaa anaitwa Innocent Msua na ndo alikuwa star wa kile kipindi anakifanya kwa viwango vikubwa. Huyu sasa Msua mpya huyu. Sasa mimi Msua hata simjui.
Mm. Yes.
Kabia alikuwa anatisha, ameondoka, ameenda Songea, sijui Jogoo FM Songea.
Yeah.
Kuanzia pale kesho yake nikaendelea kusoma za kimataifa. Soma soma soma, watu jamaa unatisha unatisha unatisha, kanipa moyo. Kuna siku babu akafiwa, subiri wewe, unajua foleni za Dar es Salaam saa 12 hayupo, kipindi saa 1.
Eh.
Saa 12:30 hakuna. Mimi nikaandaa stori zangu zimetulia, ila akifika nimpe za kusoma za kitaifa.
Ehe.
Kasoro dakika 10 babu hajafika, hayupo.
Haonekani. Ikabidi uende mwenyewe.
Saa 1 imefika, nikapiga jingo. Sina muona alikuwa anapandisha, na mimi nikajua hapa mic ndo hii, nikaangalia, nikabofya on, nikawasha jingo, nikapiga, nikaanzisha kipindi.
Eh.
Nasoma kipindi, nimeanza tu Hamisi katoka tena. Una nikaanzisha kipindi, yule dogo kaja kuangalia kama anashikashika magazeti, katoka. Hamisi kwa mtu akizingua anamtoa.
Eh.
Anaweza kasimamisha kipindi, anasimamisha kipindi unatoka.
Hatakuwa hewani. Oh.
Ukiona ameangalia ametoka, ujue amekubali.
Eh, yeah.
Nikapiga kipindi chote mpaka za kimataifa nini na nini. Babu anakuja kipindi kisha isha. Kimeendaje? Nimesikia safi. Kuanzia hapo nikawa mtangazaji, tunaachiana zamu. Ananipa zamu, juma ngapi utafanya wewe, tukaendelea. Miaka yote mitatu natangaza radio, nikahamia kwenye TV, nikawa nafanya kipindi cha Spoga cha michezo na nafanya mahojiano nini na nini na nini mpaka namaliza.
Eh. Okay.
Mimi niko yani mwandishi ambaye nimekamilika. Walivyokuja madogodogo akina Ramadhani Ngoda, si Alwata ni sasa hivi wamenikuta pale, mimi ndo nawapangia kazi.
Mm. Okay.
Wengi wanajua labda wakija wanafunzi wapya wanajua mimi nimeajiriwa. Nilikuwa naitwa senior producer wakati huo.
Mm. Yeah.
Kwa mimi ndo tunasimamia vijana, ambia fanya hivi, unakaa unaangalia safi dogo. Miaka mitatu. Kwa hiyo nikawa nimetoka pale ni mwandishi nimekamilika.
Uko vizuri kabisa.
Nilikuwa niko vizuri.
Very interesting story ya Baraka umesikia. Kikweli inavutia sana. Naamini kwamba watu wengi sana watakuwa inspired, hasa wale ambao wako mbali kabisa vijijini huko. Umesikia familia yake ametoka kwenye familia ya kawaida ya Kitanzania. Kwao kule yeye ndio mtangazaji pekee, wengine wote wanafanya kazi tofauti tofauti. So I think hii ita inspire sana. Tunapata break fupi tuweze kusikia safari yake, alifikaje Azam, na mpaka sasa hivi ni mmoja kati ya watangazaji bora kabisa wa mpira ama wa michezo ambao wana mashabiki wengi sana nyuma. Tutarejea baada ya muda mfupi.